Mungu alikuwa anaonyesha picha ya mbeleni ya kwamba atakuja mwanakondoo ambaye atafanyika kuwa ulinzi kwa watu ambao watamchagua na kumpokea tangu milele na milele. Yesu, pamoja na namna wanadamu wanavyoweza kuwa wanamwelezea, lakini Yesu ni kiini cha maisha yetu sisi kama Wakristo. Maisha yetu yote yanamzunguka Yesu. Yesu yuko katikati, ndiyo kiini cha maisha kwetu. Na ninavyosoma Biblia inaonyesha kwamba kila kitu ambacho Mungu alikuwa anakiandaa, alikuwa anakielekeza moja kwa moja ujio wa Yesu Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai. Ninafahamu ya kwamba kuna hoja ambazo watu wanazitengeneza juu ya huyu Yesu tunayemwamini. Watu wanaleta hoja mbalimbali ya kwamba Yesu sio Mungu. Na siku moja nilikuwa ninasikiliza mtu mmoja hivi, ni mtumishi wa Mungu, akawa anasema Yesu sio Mungu wala Yesu sio mwana wa Mungu, na anasema mimi nimesoma najua, lakini hoja hizi hazina mashiko. Mtu anayesoma Biblia na kulijua neno la Mungu la kweli anaelewa wazi kabisa ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 17 na mstari wa 18, unaona Petro anampointi Yesu kwamba ni mwana kondoo wa Mungu aliyeandaliwa tangu ulimwengu kuumbwa, na Mungu alimwandaa Yesu kabla ya ulimwengu kuumbwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22, Mungu anaongea na Ibrahimu akamwambia Ibrahimu, naomba umtoe Isaka mtoto wako wa kwanza unipe mimi kama sadaka. Na Ibrahimu anatoka nyumbani kwake amembeba Isaka, akachukua na watumishi wake wawili wakaambatana pamoja naye kwenda kumtolea Mungu sadaka. Ibrahimu akaandaa kuni, akaandaa moto, ndani yake anajua kwamba ninakwenda kumtoa sadaka Isaka mtoto wangu, kwa sababu Mungu amemhitaji Isaka. Lakini kumbe Mungu alikuwa ameandaa mwanakondoo atakayekufa badala ya Isaka. Na neno la Mungu linasema ya kwamba Ibrahimu akasafiri mwendo wa siku 3 na akaona mlima Moria uko kwa mbali, na alipofika mahali pale akawaambia watumishi wake, ketini hapa, mimi na mwanangu twende tukamtolee Bwana sadaka. Isaka akamuuliza baba yake, baba, ninaona ya kwamba tuna moto, tuna kuni, tunakwenda kumtolea Mungu sadaka, huyo mwanakondoo yuko wapi? Ibrahimu akasema, Bwana atajitwalia. Na walipofika mlimani, Biblia inasema wakati Ibrahimu anataka kumtoa sadaka Isaka, Mungu akamwambia usimtoe Isaka, tazama mwanakondoo yule. Biblia inasema mwanakondoo alikuwa ameshikwa mapembe yake kwenye kichaka cha mti, na Mungu akamwambia tazama mwanakondoo yule. Ibrahimu akamchukua yule mwanakondoo akamchinja badala ya Isaka. Na neno hilo ndilo linalonifunulia kuona jinsi ambavyo Petro anamuona Kristo kama ni mwana kondoo wa Mungu aliyeandaliwa toka kuumbwa kwa ulimwengu.